Good evening, guys. It's TVC247. Welcome to Street Vibes. Now today in studio we have a very big guest. Our guest of the day atajiintroduce na ata talk more about himself and tumjue. Yes, welcome.
Thank you so much, Madam Purity. Kuniita big guest, big mwili ama big nini?
Sujukubali manze, kwani uko big guest, jiaminie.
Tall guest.
Either in
Sema uko na mgeni mrefu. Yeah. Oh, by the way, naitwa Gach Okolo.
Yes.
That's my name. Hizo zingine acha serikali.
Tutafika tu hapo, usijali. Tulikuwa tunaanza kwa kumuuliza juu na content creation, juu tunafahamu kwamba ako na radio station, ana create content, bado ni producer kwa studio yake. So tunaanza na content creation, atuambie alianza content creation lini, nini ilimpush pia into content creation? Yep.
Okay, my journey of content creation. I started content creation when I was in nikiwa class 4. Church ilikuwa nawekwa kama shetani ama mlango.
Ati mlango.
Hizo vitu. So nilianza kitambo. I was nurtured earlier nikiwa church, mostly church. Nilikuwa na act vibaya sana. Nikipewa shetani na uwa jamani.
Unakuwa shetani mwenyewe.
Vibaya sana. Walipenda kunipea hiyo inaitwa role ya kuwa shetani ama mlango. So I liked acting from church. So after church, unajua technology inakuja, then huwezi act kwa kanisa kila siku, plus unatoka. So nikasema niingie online sasa jamani. Nimeiva, nimechekesha pastor.
Sasa acha uivishe watu wa online pia.
Yeah, actually.
U reach the bigger world.
Kabisa.
In content creation tunajua kuna competition, kuna vitu mingi, like mtu ana face challenges, but pia kuadjust into content creation lazima tu ujue vile una meet hizo challenges, vile utazi overcome ndo hiyo growth pia ionekane.
Yeah.
Sa in your side unaweza tuambia challenges umeface kwa industry, juu umesema hujaanza sahi, si kitu umeanza juzi, ni kitu umeanza kutoka kitambo.
Yeah.
Hiyo challenges vile umefind solution to kuzicurb yani.
Challenge.
Yeah.
Unakumbuka tukiwa first year? Niliwajaribu kuwachekesha mkakataa.
Orientation.
By then. Hiyo number one, kubak clash ama something like that. Unapiga lakini haiendi. Plus mtu anakuambia unaweza uza uji vizuri.
Haiendi.
So like discouragement from friends, that is number one. Number two, ina kuconsume sana. Inachukua vitu kutoka kwako sana before ikupee. Inachukua time yako. You have to think, rethink. You have to be creative. Being creative huwezi kaa chini. Ukaa tu hivi then unless you want to copy others.
Ufikirie tu kitu mara moja tu.
So number one hiyo tu ya umepeana kitu mtu anaona, so who are you? You are not funny. You can't make this thing, vitu kama hizo. And then najua tunaipost online. You are earning nothing from it, but you have to post consistently. So hiyo do ya mboga lazima ukate, then hakikisha kwamba umepost online, umebuy data.
Umebuy data, kwa active.
Wengine pia wanakuona kuna followers wengi, so wanadhani unaweza withdraw followers.
Wanadhani tu ni pesa, uko tu na pesa.
Purity anakutext Gach. Nisaidie sio hapo urgently. Hata mimi sina hata mbao.
Kwa hiyo part ya creativity na ku come up na kitu ya, unaweza tuambia vile vitu wewe hufikiria ama labda unaangalianga real life situations zina kupush, una come up na kitu ya kucreate hata skit nayo.
Yeah. Yeah. Yangu inakuanga tu vitu za ukweli. Kuna uongo.
Unaangalia reality.
Yeah. Mostly ni vitu za zamani zimefanyika. Zimenifanyikia ama kwa best yangu, ama ni kitu inafanyika, real life situation inaendelea.
Inaendelea.
Yeah, hakuna kitu na just hii ni kweli naongea na inaisha. Real life situation na vitu zimenifanyikia na kitu imekufanyikia hata wewe inaweza kuwa content jamani. Yeah.
Pia Gach Okolo, tuko aware that tuko na Radio station huko kwa nyumba yako, umeikuwa creative enough, umekuja na jina mzuri sana. Tuliona huko Kiss TV wamewa attribute Bedsitter FM. Hiyo creativity ilitoka wapi hadi?
Hiyo ya Bedsitter FM.
Yeah.
First, mi kuwa na radio was not a, is not, sio kitu ya leo. I started having a station back home.
Ulikuwa na station yenyewe hadi equipment zenyewe tu huko home.
Equipment wapi nani?
Ulikuwa kwani ulikuwa
Vikombe kwa kichwa. Then usiku naingia TikTok jamani. Kuchukua, unajua ile taa ya sunlight. Sun King I mean.
Unajimulika nayo.
Unajimulika nayo, iko na radio nyuma, so unaweka SD card. So unapiga nayo muziki na ndio taa yako usiku. Unabamba vibaya sana walai.
Ay, ay, ay. Inspiration.
Ilikuwa kitambo.
Ulikuwa na maoni.
Nilikuwa na I had a dream.
Na bado umework hard hadi umeimeet.
Sijai meet bado bro.
Lakini hata kama hujaimeet, unajua kuna the small hizo achievements kidogo pia zinamatter kwa mtu, zinaendelea tu kuencourage mtu aendelee tu kupush harder.
Yeah, by the way.
Juu at least anaona matunda.
Yeah.
Juu tumeona juzi tu time ya graduation umekuwa kwa hiyo magazine. Hiyo pia ni a good achievement tunaweza sema.
It's an achievement, but hatujafika bado. So kusema mtu anaweza dhani, wow, like this guy akona doa, akona radio.
Hapana, this
We nani? We nani? We nani? Nyamaza mamu.
lakini hapana, ni unajua ni pia ni optimism.
Ni creativity. Yeah. Siku moja tutafika na tutapita na tuende tukujie wengine na tuwalete huko Singapore.
Tutafika huko tu. Exactly, positivity guys.
Kabisa.
Mnaona vile ako inspired, ako positive na sisi wote tunaona tu.
Kila wakati. Niko positive.
Hauko positive, kataa mbele ya kamera.
We nani? Oh, positive kwa nini?
Uko positive, uko positive in a way that tuta achieve more.
Positive. Oh, sawa, usiseme tu positive na nini?
Uone. Another question ni how do you coordinate between production, content creation and classes? Juu bado tunajua wewe ni student.
Okay. Content creation, production na class. See, do you know you did agriculture business in high school? Agriculture.
A business.
Oh, you did business.
I was a business student.
Student. Unaweza kuwa business student ulikuwa unapata hii. So the thing is, in business we have something called planning. So you plan your things according to how they should be done. Plus sifanyi kazi peke yangu, tuko wengi.
Mko wengi mnagawagawa like.
Mi content nayo niko peke yangu, wachache, but hizo zingine tuko wengi. So mtu anaweza chukua. Huwezi kuwa producer na ukuwe mtangazaji na ukuwe kila kitu.
Kila kitu at the same time.
That's not possible. Unless you want to die young.
Exactly. So yes, unaweza tuambia tu, unaweza ambia growing artist, mtu anakaa tu anaangalia Gach Okolo anasema huyu sasa huyu ashakuwa role model wangu. Unaweza muencourage aje atoke kwa hiyo crib, ajitoe nje, atumie hizo equipments kidogo ako nazo. Juu ulisema pia ulianza content creation na vikombe, Sun King, karedio.
Sun King ndio radio na ilikuwa light usikii. Na network inasumbua, network yake ilikuwa nyumba ya nyuma umeweka.
Ay, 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 ay.
Ni nyumba ya mchanga pia usikii, ilikuwa inakaa fiti.
Ndio hiyo nakuuliza, unaweza ambia aje mtu mwenye anaangalia, unamuencourage but haezi ingia into yote content creation ama production, like mtu anataka ku get out pia aanze kuwa na kitu ya kufanya yani.
Okay. Content creator ama mtu yeyote. Mtu mwenye aha. Number one, don't match your reality and dream. Sahii na ndoto yako haziendani. Unanisikia? Unanirada vizuri?
Nakuelewa.
Whatever you're doing now that will not match or may not match what you will be in future. Or kitu unapitia sahii. For example, useme sahii njaa inakupiga walai, haimaanishi kwamba utakuwa njaa milele.
Yenyewe.
Unless unataka kuwa njaa milele. Number one, use everything, anything you have to start. Hakuna, usingoje equipment kubwa kubwa. Like mimi nataka kamera ndio nipee content safi. Niko nayo lakini natumianga once. So simu is very effective than hiyo kamera watu wanasema.
Unatumia simu.
If you can use your phone. Mambo iendelee. Kama unataka kufanya kitu, fanya kitu unapenda. Usifanye kitu sababu umeambiwa ufanye.
Ufanye. Fanya out of passion.
Ni kama kwenda kufanya nursing umeambiwa. Wewe go and do nursing, go pursue nursing, then unakuja kuua watu.
Kalia ngumu.
Udunge watu formalin, watu wakufe. Number 3, kama ni content creation, if you're doing it for money, you are in the wrong field, man. Ndio nursing.
Ndio maana passion inakuwa applied hapo.
Thank you.
Ikikuja ni sawa. Isipokuja tunasukuma ikuje. So ukifanya juu ya pesa, hobe
Consistency. Utaumia, utakufa vibaya.
mapema sana.
Yeah.
Ya mwisho kabisa, kama hutaki wachana nayo.
Unaachana tu na usijiforce sana.
Si lazima. Kama hutaki
Kujiforce pia inakuja na negativity zake.
vibaya sana. Kama hutaki wachana nayo. Si lazima. Not everyone can be a content creator. Hiyo ndio problem watu hawajuangi. You have the consumer and the producer.
Exactly.
Kuna mtu wewe hawezi tengeneza, you have to be a consumer. Na kuna mtu mwenye anatengeneza akuwe producer. So sio kila mtu anaweza kuwa content creator. Hiyo ni kitu jue kuanzia leo. Sio kila mtu. So kuwa consumer tafadhali. Kila mtu akae kwa line yake.
Sawa, so Mr. Gach Okolo, quick fire 1 minute.
Yes. Oh, 1 minute yote bana. Mimi ni Mjaluo bana.
1 minute, hata 30 seconds, we tuongee.
Mjaluo anakula mena.
Unataka quick fire ama utaki?
Quick fire. Hey, anataka quick fire. Twende kazi.
Quick fire for Gach Okolo. What's your real name?
My name is Ezekiel Alindi Wayumba. That's a lie.
What course are you pursuing?
I'm pursuing bachelor's in science in nursing.
Your favorite food?
Favorite omena. Oh, lo, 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 lo.
Your best music?
Best music is benga or rumba.
Your role model, Mr. Gach Okolo?
Role model wangu ni Steve Simple Boy.
Umesikia Simple Boy ako na role model.
Steve Simple Boy.
And yeah, acha tuziishie hapo juu huku chini wanaanza kuuliza. Aya.
Sema tu, usishangae. Uliza kila kitu.
Are you in a relationship, Mr. Gach Okolo?
Yeah.
You are in a good relationship.
With God though.
I thank you guys for watching Street Vibes, and yeah, we appreciate you watching our show. Don't forget to share, like, and comment, and thank you so much. Your last word, Mr.
See, my last word is don't forget to subscribe, like and share.
Gach. Yes.
Hiyo kitu unajua ukiambia mtu anadhani unataka subscription si do by the way. But mimi niko na YouTube channel iko na subscribers 22.
Na bado wana view, as long as wana view.
What? Wana view nini? So subscribe.
As long as wako loyal.
Hey bana. The thing is today I'm telling you this thing. Today they don't want to support you, but after umepita hapo ende mahali.
Ndio wana support inaingia.
Like Purity, nilikuwa nataka kufanya kitu but nasikia uko hapo. Can I come? Mimi ukiniambia hivyo uta nje.
Ni ngumu kidogo. Unaweza tuambia labda social media handles zako?
Social media.
Kidogo ni sahau.
Social media handles niko na
Penye watu wanaweza kupata wa interact na content yako.
content. Kuna Bedsit FM, kuna Okolo Media, tuko na Gach Okolo, hizo tatu tu. Anyway, hadi yeah.
Kwa kila platform.
Hizo tatu.
Nini?
Different. There are three different platforms. Different accounts, yo man.
Thank you guys for tuning in. Till next time, it's a wrap for now.
Amen.
Bye.